Mwanangu, nisiongee sana. Hujui kutongoza. Bisha kama unajua kutongoza wewe.
Sibishi.
Ubishi.
Ah.
Toka nikufahamu ushakunywa pombe mara mbili tu kanisani wakakukanya ukaacha. Uongo kweli?
Kweli.
Low battery.
Umeachika miezi miwili iliyopita.
Please charge.
Uongo kweli?
Kweli.
Toka nikufahamu mama mwenye nyumba kila siku mnagombana. Uongo kweli?
Kweli.
Mimi siwezi kuongea kitu wewe ukawa hujakifanya kwa sababu nakufahamu saikolojia yako ilivyo. Huna demu hapo ulipo sasa hivi. Uongo kweli?
Kweli.
Unadaiwa kwenye kikoba. Uongo kweli?
Ah, hiyo uongo.
Hivi wewe juzi si walikuja nyumbani kugombana na wewe pale au?
Sio mimi.
Ni nani?
Ni wewe.
Mimi.
Ndio.
Mimi nicheze kikoba mimi?
Ni wewe.
Mimi unanionaje? Mimi nicheze kikoba mimi?
Kwa hiyo mimi ndo kucheza kikoba.
Wewe si unajiona mwenyewe ulivyo? Wazee wa marejesho wanajulikana kwamba hii marejesho kabisa hii.
Au sio?
Cheki hata ulivyovaa. Unaonekana kabisa wewe ni wazee wa marejesho.
Low battery. Please charge.
Aha. Simu ya mkopo au sio?
Si ndio hivyo, mnamiliki simu za mkopo, mnauza mayai ya mazenu nyumbani. Uongo kweli?
Uongo.
Huna simu ya marejesho?
Sina.
Toa simu yako tuione.
Simu nimeacha nyumbani. Nimeacha simu nyumbani.
Hivi kuna simu inaachwa nyumbani ishakuwa simu ya mezani ha?
Ah, yeah, natumia simu ya mezani.
Nilishakwambia watu wa marejesho, ndugu mashabiki, watu wa marejesho mimi nawajua. Hawezi kutembea na simu yake akaionyesha mbele ya watu. Ah ah. Ndio maana nakwambia marejesho yanajulikana. Unadaiwa kikoba. Unadaiwa simu. Kwa siku unalipia shilingi ngapi? Sema tu ukweli wako.
Sidaiwi.
Acha basi.
Sidaiwi.
Sema tu kweli. Kwa siku unadaiwa shilingi ngapi?
Ah, sidaiwi mimi.
Ile amelikataa. Umempa mtu mimba hulei.
So mtu mwanamke.
Low battery.
Umekubali.
Ni sahihi.
Please charge.
Utanunua nguo mpya kweli?
Ndio.
Mix marejesho, mix mtoto. Utalea kweli hii itaenda kweli?
Itaenda. Mtoto wa kwangu. Sina mkopo aina yoyote. Sidaiwi.
Udaiwi. Umelipa kodi mwezi huu?
Nimelipa.
Nani anafuata kodi inayofuata mwezi ujao geto?
Wewe.
Sio mimi. Mimi nimelipa miezi mitatu. Huu ni mwezi wa ngapi toka tuanze Januari?
Mimi nimelipa 6.
Geto unaishi na nani?
Na mke wangu.
Wewe una mke?
Ndio.
Hivi jamani, mtu mwenye mke anakuaga hivi?
Kwamba una
Wewe una mke, sema nina demu.
Nina mke.
Una demu.
Low battery.
Nina mke.
Please charge.
Unavijua vigezo vya kuwa na mke?
Nina pete.
Iko wapi? Hiyo pete hiyo.
Nini? Una macho au?
Hilo ringi hiyo sio pete. Unaijua pete?
Nina pete. Pete. Pete unaweka kwenye mkono huu.
Sawa. Sawa.
Labda na mimi nikwambie. Naomba nikwambie kitu kimoja. Umeongea wewe, nimekuangalia, nimekusikiliza sana mshikaji wangu. Lakini bora mimi ambaye sijui kutongoza. Wewe sasa unajua kutongoza. Sawa, mimi nimekubali. Sasa jamaa wangu, hata kama unatongoza mwanangu, ndo ukakitongoze kiaisha kile kipingili pingili mwanangu, toto halina shepu.
Power off.
Basi hiyo sawa. Umeanzisha penzi lenu jipya, umemwacha yule mshangazi wako wa zamani. Anaitwa nani? Simjui mimi, simkumbuki. Umeenda pale, umemchukua zako. Kile kidada cha watu unakipeleka kushoto, kulia. Kushoto, kulia. Hiyo siku nikawabamba. Unabisha?
Kati ya mshangazi na kitoto cha 2000 wewe unapenda nini ukiambiwa wewe uchague?
Nimekuuliza mimi. Niliwakuta
Naona unansimanga kwamba nimekuwa na kitoto sio mshanga. Kati ya mshangazi na kitoto cha 2000 wewe unachukua kipi?
sasa wewe yule mdada kwanza unampotezea muda, unamdanganya mdada wa watu. Uongo?
Nimdanganye nini wakati anapenda mapenzi ya kweli?
Mapenzi ya kweli kwako wewe?
Romantic mimi unanionaje?
Sawa, sikatai.
Eh.
Sasa mwanangu ndo uende naye pale, muende vichakani.
Mimi kufanyia mapenzi vichakani.
Nani?
Kwani loji hazipo?
Loji shilingi ngapi?
15,000 tu.
Kuna loji ya 15,000 mjini huku?
Ukilalamisha mpaka teni, malalamiko yako tu.
Issue ukaniambia mimi wa mkopo.
Masaa mawili 10,000. Sasa wewe unadaiwa kila kona.
Ah, sasa na wewe wakulalamika?
Unakopita madeni. Sasa mimi silalamisha, mimi ile si biashara, nimekuja nakupa elfu, sio njaa kali.
Njaa kali. Njaa kali. Ni nini?
Masaa mawili nisilipie 10,000 kwa sababu gani?
Ah, yote tisa, yote tisa. Umemchukua demu wa watu, umeenda naye pale nyumbani. Geto kabisa. Umeenda pale umelala. Nakumbuka siku ile mvua ilikuwa inanyesha. Baba mimi ni mzee wa chabo. Dogo amekulalia tu, unasema tu kale kale ni kadada. Amekulalia tu nyama hizi. Umelala pale mwanangu. Dogo amepumzika tu pale. Mara papo unaachia mwanangu. Unajamba mwanangu, mbele ya mrembo mwanangu. Kwa hiyo mwanangu ni aibu sana.
Si nimelipa kodi?
Sasa ndio ujambe mwanangu.
Nimelipa kodi ni kwangu.
Yaani dogo ni ushamba mwanangu.
Kuna shida gani? Mimi nimelipa kodi.
Mimi siwezi kubaliana hivyo yani.
Wewe ulinionaje?
Yaani sijui tumbo lilikuwa linakuuma alafu
Wewe unakuja kuchungulia magetoni mwa watu.
ndio vitu vyangu hivyo.
Kati ya wewe na mimi anayelipa kodi ni nani?
Ndio hivyo ushajua kwamba ni wewe au nani, lakini so vitu vya msingi vile.
Acha umbea, acha umbea.
So umbea. Si alafu sikia siku nyingine ngoja nikwambie kitu kimoja.
Acha umbea. Mbona unaachikaga kila siku simu
Ile simu niliyokununulia mimi unaikumbuka?
Kwa umeamua nitie aibu.
Dogo, wakati nakuleta mjini ulikuwa mshamba kupita kiasi.
Umeamua nitie aibu au?
Nimekupigia video call eti unazima simu badala ya kukata. Yaani muda wa kukata unazima simu kweli mwanangu. Ni aibu mwanangu.
Umeamua nitie aibu au?
Ah, ndo nakwambia sasa ukweli.
Au ufuate simu yako nyumbani?
So nifuate simu yako. Kwa mimi leo hii unaniona kwamba wewe ndo umetoboa fulani wakati mimi ndo nilikuleta mjini. Acha ushamba vitu.
Sasa simu ya 18,000 ndio unanitangaza?
Sasa 18,000 wewe unajua kuna smartphone inauzwa 18,000.
Ile smartphone kiswaswadu.
Kiswaswadu mbona ulipokea?
Kama wewe unamiliki ya mkopo, sasa wewe utanunulia simu nzuri eti?
Nachoka mimi. Ah, mwanangu mimi nakuangalia tu.
Sio, tusitiane aibu. Mzingatie uliyempa mimba.
Baba nisikilize. Sawa.
Zingatia mikopo ya kila mwezi.
Sawa, hamna shida basi usijambe mwanangu, muda mna sexy. Usijambe mwanangu.
Wewe unajua uchungu wa kulipa kodi?
Mbona unaona aibu? Sasa ndo jambe mwanangu. Ndo jambe.
Wewe unajua nyumba nalipia kodi kila mwezi?
Ah, ndo jambe mwanangu. Piga mazoezi wewe mtoto wa kiume. Nyama hizi mafuta piga mazoezi.
Sawa, nitapiga mazoezi, sawa, haina shida.
Acha vitu vya ajabu.
Baba, mama mwenye nyumba kila siku anakupigia simu, uongo?
Ah, vitu vyangu.
Pambana naye sasa.
Ah, vitu vidogo hivyo.
Vidogo wapi? Cheki ulivyoisha.
Huu ndo mwili wangu huu, unaona?
Unakula kweli? Mwili wapi umeisha wewe?
Yaani huu ndo mwili wangu wa kutosha.
Umekonda.
Sasa nikonde kwa lipi?
Achana na mashangazi atakuua. Cheki mimi nilivyo.
Mimi wa mishangazi. Mimi wewe.
Basi acha mademu wa baa.
Baba, mimi si ndo nilikukuta juzi mpaka unaumwa jamaa, ulikuwa unaumwa kichizi yani
Acha mademu wa baa. UTI zinakuua. Tukiambiwa mimi na wewe tukapimwe, nani anakuta na UTI?
Wewe. Unaona
Daktari hata asipopiga vipimo, ukiniangalia mimi na nani ana UTI?
wewe.
UTI iko wapi? Cheki.
Ah, mimi naiona.
Yeah?
Mimi naiona. Sasa mimi nini cheki nini?
Saluni yenyewe kwenda umeshinda.
Ah, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi naweza kitu ambacho tunaweza kupimana ni kwenye nguvu, kufanya tu hivi. Sawa? Dakika 15. Cheki.
Hapo dakika ngapi?
Cheki unapoyumba.
Dakika ngapi hapo?
Cheki kushoto, kulia, kulia, kushoto.
Dakika ngapi hapo? Dakika ngapi?
Hamna kitu hapa.
Niko vizuri wewe.
Yaani unatetemeka mtoto wa kiume kabisa yani.
Wewe unanichukuliaje mimi?
Ah, vitu vya ajabu yani.
Yeah?
Mimi nakuchukulia poa tu yani. Kwa sababu ni mshamba, nimekuleta.
Haya, nikuulize swali. Unashaurije vijana ambao wanajimaliza wenyewe?
Kitu ambacho nawashauri mimi cha kwanza, tusemeje? Au wewe unasemaje? Wafanyaje? Wajambe nani? Wajambe nani? Au sio?
Unawashaurije vijana ambao wanajimaliza wenyewe?
Mimi siwezi kajamba mwanangu, ila wewe umejamba mwanangu, kwani ujambe?
Mimi nawashauri watafute hela.
Wewe shauri watafuta, ila wewe kwani ujambe?
Wewe kwa nini unafuata mademu hapa?
Mimi bora mimi unyama vitu vyangu vile.
Yaani wewe ashakuweka kabisa alama yani mzee, yeah? Siku hizi hata kununua suruali hutaki, eh?
Vitu vyangu hivyo.
Cheki, cheki ulivyopauka, cheki.
Sasa napauka nijipi wewe hizi kodi hizi, wewe unajua hii shati shilingi ngapi wewe?
Yeah?
Wewe usije ukatufananisha na wewe bwana.
Mimi unanichukuliaje?
Ila siku nyingine usijambe mwanangu, mimi nakuchana mwanangu. Alafu Siku ile tena siku nyingine tena subiri.
Na wewe acha kusubiria kulishwa na mama ntilie basi.
Subiri, siku hiyo tena nisikilize sasa, siku hiyo tena nikakubamba vichochoroni na mdada watu.
Mama ntilie wasikulishe.
Kushoto, kulia. Mara pap kule sijui sasa siku ile yule manzi alikuwa anauma tumbo.
Mimi sirijali.
Dogo mwanangu akakiachia cha kwanza. Alafu wewe badala umstiri na wewe tu unabaki nyuma yani.
Mimi sirijali.
Sasa rijali gani mwanangu?
Mwanaume mavumilio, wewe unavumilia, unaweza kuvumilia.
Mimi naona kama ni ushamba mwanangu. Alafu unasema mimi mtu wa mshangazi. Wewe je?
Kati ya mimi na wewe mshamba nani? Hebu akija watu hapa waandishi wa habari wajue, semeni mimi na wewe mshamba nani?
Sasa wewe.
Mimi mtoto wa mjini kitambo.
Issue ni kwamba wewe una sawa.
Wewe unapoteza muda. Rudi Kalime.
Mimi mshamba sawa. Wewe unajua kuandika moja na kiuno?
Vipi? Hebu andika tuone.
Wewe unajua
Hebu andika tuone. Hebu andika tuone.
moja moja kwa kiuno.
Haya, andika.
Moja. Twende andika mbili kwa kiuno. Andika mbili. Mimi ndo nimeandika. Ndio hivyo mbili, au sio? Hakuna kazi hapa.
Nini baba, angalia viuno vyepesi.
Andika nane kwa kiuno.
Ha! Sio hapa.
Nane kwa kiuno ni hivi inaandikwa hivi.
Vipi?
Sawa eh? Hivi. Sawa?
Hiyo chambia mbingu hiyo, wewe acha ushamba.
Unamaliza. So jambia mbingu, yani mimi nakushangaa mwanangu. Hii nani mwanangu hivi kweli, hivi kweli?
Hiyo ndio unatakiwa uandike, sikuandika utakuwa na spidi.
Ni ushamba vitu vingine yani. Mimi nimemaliza, ni mimi sitaki kusema kitu kingine wewe.
Tafuta kazi za kufanya mjini.
Acha punyeto.
Huna kazi.